Maandalizi ya mchezo kuchangia waathirika wa tetemeko la ardhi lililokumba mkoa wa Kagera baina ya wabunge mashabiki wa klabu ya Simba na wale mashabiki wa klabu ya Yanga yamekamilika, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Mwenyekiti wa Bunge Sport Club William Ngeleja amezungumzia mchezo huo, huku viongozi wa timu za Bongo Movie na Bongo Flava ambao watacheza mchezo wa utangulizi wakitambiana kuibuka na ushindi kila mmoja.
Kitakachotokea kesho ndio itakuwa kiashiria cha matokeo ya tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hivi ni habari ya kujiandaa tu kwamba Kobe atakakoelekea kesho ndio huko huko tu kwenye neema. Ndio maana juzi nikatumia neno la kaka kuona. Hii mechi ni kama kaka kuona hivi, inatoa ishara za baraka ama balaa.
Nimeamua kuidedicate kama ni siku ya kupatwa kwa Bongo Flava, na kama hiyo haitoshi pia tunapenda kutoa burudani kwa sababu tukijaribu kuangalia listi yangu nyinyi wenyewe mnajua mzee wetu Mzee Majuto ni mtu ambaye tunamtegemea.
Kwa upande wake mwenyekiti wa bunge Musa Zungu na mbunge wa Mpendae Salim Turki wametoa wito kwa Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo huo ili waweze kuchangia waathirika wa tetemeko hilo.
Kesho ndio mwanzo wa kuendeleza michango hii ili Watanzania wawe na uwezo. Na kuchangia ni kuja mpirani. Tuna uwanja na watu 60,000, 3,000 tatu kwa watu 60,000 ni pesa nyingi sana ambazo zinaweza kusaidia wahanga walioathirika.
Clouds ukifungua unaona imo. Sasa na hii nyie waandishi mweke kitu kama hicho kwa siku ya leo mpaka kesho, ikifika saa 8 ule uwanja hapatoshi.
Milango ya uwanja wa Taifa inatarajiwa kufunguliwa kuanzia saa 5 kamili asubuhi, huku timu ya bunge ya netball ikitarajiwa kucheza mchezo wa utangulizi dhidi ya TBC. Wakazi wa jiji la Tanga usiku wa kuamkia leo wameandika historia ya aina yake na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuwa katika rekodi ya mkoa uliojaza watu wengi kwenye msimu wa Fiesta 2016. Msimu wa Fiesta umefanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani jijini humo na kushuhudia wanamuziki Ben Paul akiwashangaza kwa mara nyingine mashabiki wake jukwaani kutokana na ubunifu anaotumia anapotumbuiza. Surprise nyingine katika usiku huo ni muziki wa taarabu kupigwa live kwenye jukwaa la Fiesta Tanga na kukonga nyoyo za mashabiki wa muziki huo. Naye star wa single ya Lover Boy Barnaba Classic ni miongoni mwa wanamuziki waliofanya vyema usiku huo, na mara baada ya kumaliza kutumbuiza akaeleza mapokezi ya Wanatanga.
Niliomba pesa kanipa, dhamira yangu ni kutunza penzi we.